Mimi nimezoea jamani, tukifika mahali kwanza tunapigwa na injili kidogo, si ndio? Sasa ratiba ya leo tumegongwa hotuba baada ya hotuba, hotuba, injili tumekosa. Kwa sababu wachungaji na maaskofu waliamua leo tusherekee tu bila kuhubiri. Mimi nifanye kazi ya kuhubiri, na injili nilionayo ni moja tu: pendaneni ninyi kwa ninyi. Miaka 40 hii tulionayo, kama kuna mtu aliwahi kukuudhi, msamehe kuanzia leo. Kama kuna mtu aliwahi kukukopa fedha ni mgumu kulipa, mdai polepole, na wewe uliyekopa lipa ili umpe mwepesi mtu anayekudai. Nendeni nyumbani mkijua kuwa kila mtu ana wajibu wa kumfanya mtu mmoja kuwa mwenye furaha. Mahali popote ulipo, iwe ofisini, iwe nyumbani, kama kazi yako ni kuwafanya wengine walie, basi Mungu aubadilishe moyo wako, uwafanye watu badala ya kulia wawe watu wenye kufurahi kwa sababu yako. Wewe geuka kuwa chumvi ya ulimwengu. Chumvi Bwana iko kila nyumba. Kwa nini Yesu hakusema ninyi ni sukari ya dunia? Kwa sababu sukari na malingo. Sukari iko kwenye nyumba ya matajiri, chumvi iko kwenye kila nyumba. Hakuna maskini ambaye ndani ya nyumba yake hana chumvi. Basi na ninyi nendeni mkawe chumvi ya watu wengine. Ikiwa wewe umepewa kazi ya watu, ifanye kwa uaminifu, ili hao watu wapate sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yako. Usiwafanye wale watu wapige magoti nyumbani na kusema, Mungu, kwa nini ulimleta huyu? Nenda ukawe baraka kwa wengine kwa nafasi ndogo ulionayo au kubwa ulionayo. Ukifanya hivyo, wakati wale watu wanamshukuru Mungu, na wewe utabarikiwa. Sasa sijui kama ratiba ya kutoa sadaka ipo. Naamini ratiba hiyo ya kutoa sadaka, sadaka za leo zitakuwa sehemu ya harambee. Mungu awabariki sana, asante sana.
Makofi mengi sana sana kwa mgeni rasmi wetu. Makofi mengi sana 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 sana.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.